Ya, kuna ndugu ameniuliza tena, mchungaji, kwa nini wanadamu huwa tunasahau haraka? Mtu akikutendea mambo mazuri hata yakiwa 100, lakini siku atakuja kukutendea jambo moja mbaya, yale yote mema ambayo umemtendea hapo awali wanasaulika na kufokalize tu kwa ile habari moja mbaya au kile kitu kimoja kibaya kenye ulimfanyia. Ya, hapa jibu lake ni moja tu na ni nyepesi sana na ni fupi sana. Inabidi ujue hivi. Wanadamu tuko fokalize sana kusikia mambo mabaya. Macho yetu tunapenda sana kusikia mambo mabaya kuliko kusikia mambo mazuri. Kwa mfano, ukiona kwenye media, kwenye news, information, kwenye video, utakuta habari za mbaya mbaya sana ndio zenye wanawekaga. Ingekuwa wanawekaga habari za mzuri mzuri kila wakati, kama hakuna mtu mwenye anaangalia media, kama hakuna mtu mwenye anaangalia video au TV, au weke video leo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, Instagram na kwingineko, zikiwa tu habari za mzuri mzuri za kuelimisha watu, watu hawataangalia. Lakini kompare na habari za shilawadu, habari za kusengenyana, habari za kutetana, habari za kupigana, habari za wanawake wa kabuchibuchi, utakuta zinapata maviews mingi sana kuliko habari za kuelimisha watu. Yaani mwanadamu anaumbwa au anafokalize sana kusikia habari za mbaya kuliko kusikia habari za mzuri. Hata huyo mtu anasema kama alitendewa mambo 100 mazuri, anatendewa hayo mambo 100, lakini ajaje hata siku moja kuja kuambia watu kila siku ukimtendea jambo njema, aje ambia watu aseme, oh, Pilipili alinitendea jambo la mzuri, kesho tena Pilipili alinitendea hivi. Hata kuja naye ni mnafiki tu, lakini atasubiri siku ambayo utamtendea jambo la mubaya ndio atakuja kutangaza, na yale mambo mengine yote anasahau. Yaani ulimwengu wa leo umejawa na unafiki. Watu wanapenda kusikia mambo mabaya kuliko kusikia mambo mazuri. Na kupatia tu mfano mmoja tu. Uweke tu picha za watu wanapigana leo, video watu wanapigana au wanatetana, na niweke video ingine kama hii, niko nahubiri watu, niko naelimisha watu, niko nafundisha watu. Utakuta mwekare ya saa moja hiyo video ya kupigana, video ya uchi, video ya kutetana itapata hata 1000 ya watu wameiangalia. Lakini video ya watu ambao wanaelimisha wengine utakuta msaa moja labda ni watu 30 tu au 20 wataiangalia. Kwa hiyo hiyo ni natiri ya wanadamu. Wanadamu tumeumbwa na unafiki. Hiyo ni natiri ya wanadamu, isikushangaze kusema oh, watu wamesahau mema, wamefokalize kwa mambo mabaya. Hata huyo mtu umemtendea hiyo mema, hata kuja kuambia watu aseme fulani kwa ananitendea mema kila siku, lakini atasubiri tu uje utende mabaya ndio aambie watu, na watu wanasahau vyote na wanafuatilia ile ya mabaya yenye ulifanya. Kwa hiyo hiyo ni natiri ya wanadamu na isitushangaze sana. Nadhani hiyo ni jibu la swali lako ndugu ambaye umeniuliza. Asante sana kwa kunisikiliza na kwa kunielewa. Mbarikiwe.